Najua ya kwamba mwaka utakuwa mzuri, utakuwa mwaka wa mafanikio, maana unaposhushwa, hiyo ni kazi ya shetani, naye Mungu kazi yake ni ya kuinua. Napenda kuinua watu wake. So wakati nilikuwa katika likizo, nikawa katika ile hali, najua ukikaa nje muda mrefu, sasa umeenda kwa boma na uko hapo peke yako. Mzee alirudi akaniwacha pale, nami nikaanza kutafuta kila kona, nashangaa kitu niliwacha hapa, nasongeza, naangalia hapa na pale, nikakutana na barua ambazo sijui yeye aliziweka mwaka gani. Barua zile tulikuwa tunaandikiana kama bado sijaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kufikiria hizi barua zilikuwa zinawekwa za kazi gani, lakini pengine alikuwa na sababu, kwa sababu early 80s, mimi nilikuwa sijaolewa, na unajua barua wakati unaandika, na wakati huo nilikuwa bado msichana mchanga, na katika shule kwa tunafundishwa kuandika composition. Hebu fikiria sasa, wewe unaandikia your best friend, your boyfriend, unamwandikia barua. Unafikiria ilikuwa barua ya aina gani? Unajaribu kutafuta vocabulary zote zile unajua and sweet words za kumwandikia na kumwambia. So na yeye akisoma, na hata sio kuandika tu, bali hata kulikuwa na makaratasi, special writing pads za kuandikia barua. Sijui kama siku hizi huwa mnaandika. Siku hizi nimekuwa .com, natumia simu.
Kwa analog, simu tu na
Sisi tulikuwa analog. Sasa umechukua wakati wako mzuri, unatafuta kabairo, unatafuta writing pad ile iko flowered, ilikuwa pengine na butterflies, unaandika barua na una concentrate kabisa, unaandika, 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 ili anaposoma barua hiyo roho yake anasikia yes, ndio. Na unafikiri hata Yesu alikuwa anajibu? Alikuwa anajibu. Hey. Nikajiuliza hizi miaka zote na mimi na zilikuwa kwa file, barua za zamani za kale. Ibidi nikazitoa, nikasema oh God, mtu angepatana na hizi barua pengine hata mtoto ama anasema kumbe mama hivi ndio alikuwa anaandika barua. Nataka ulize mwenzako, jirani yako, wewe ni barua ya aina gani? Ikiwa barua nzuri ama composition nzuri inavutia hata wale examiners wanapo mark, wanasikia nataka kuendelea
Page sasa unazuma aje? Niko na kitabu cha
kusoma hiyo barua, kwa sababu not barua, composition. Yaani anasikia utamu wa kusoma hiyo composition, na mwisho yake unakuwa marks mazuri. Si ni ukweli? Na kama barua haina mambo mazuri ama hiyo composition yako haina mambo mazuri, pengine hata handwriting ni ile bonzo, ile ukiandika maneno haisomeki.
unachoma kwa moto.
Walimu wanavutiwa kusoma barua ile imeandikwa na maandishi yale yako smart, yaani hakuna wino kumwagika. Na unajua wakati wetu tulikuwa tunaandika, ukifika class 4 ilikuwa ni lazima ujifunze kuandika na fountain pen. Fountain pen ni kalamu ile ya wino, kwa tunanunuliwa wino ink, unajaza alafu unaanza kuandika. And I'm telling you, in class 4 watoto walikuwa so messy.
Wanafurahi kwa sababu wameanza kuandika, kwa sababu huku chini wanatumia nini? Penseli. Now that wameanza kutumia kalamu ya wino, mtu anafurahia. Kwa hivyo nguo yote itakuwa ni wino. Mdomo sio wanaweka kwa mdomo inakuwa ni wino. So inakuwa wino kila mahali. Hizo ndio zilikuwa siku zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Mtoto wa kucheza cheza na kalamu.
Inilete katika lengo la siku ya leo. Niko na vifungu viwili vya kusoma. Nitasoma Joshua 1:8, alafu nitarudi niende katika New Testament. Joshua 1:8 inasema hivi: keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Hiyo ni kifungu kimoja tu katika Joshua, alafu nitafungua tena ndio nirudi niseme mambo mawili matatu na nifunge. Tutasoma 2 Corinthians chapter 3 verse 2 and 3. Chapter 3 verse 2 and 3. You yourselves are our letter, written on our hearts, known and read by everyone. You show that you are a letter from Christ, the result of our ministry, written not with ink, but with the Spirit of the living God, not on tablets of stone, but on tablets of human hearts. Bwana abariki neno.
Amen.
So I'll speak kwa hivyo vitabu viwili and I'll be so brief. In the first book of Joshua, Joshua is an Old Testament book. Joshua is a man who took over from Moses. Moses ndiye yule aliweza kutoa Waisraeli kutoka nchi ya utumwa na akaanza kuwapeleka katika nchi ya ahadi. The journey was not easy. Safari hiyo ilikumbwa na changamoto zake. Na wakati changamoto zilikuwa zinakuja, Musa alikuwa na mahali pa kukimbilia. Alikuwa anakimbia na Mungu anamuita pale mlimani ili kunena pamoja naye, ili kumwambia mambo ya kutenda, ili kumuongoza, kumpatia mwongozo jinsi angeweza kuelekeza wale Waisraeli. So katika kwenda kwake mlimani, alikuwa anawacha watu wengine hapo chini, anaambiwa apande juu akiwa peke yake. Naye alikuwa in direct communication pamoja na Mungu. So tunaona katika ile communication yake na Mungu aliweza kupewa zile 10 commandments. Bwana Yesu asifiwe. 10 commandments. Hizo ni sheria ama amri za kumsaidia kuelekeza watu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hizo 10 commandments, tu kama mnazijua, ukisoma Exodus vizuri pale 20, chapter 20 itakueleza. The five of the commandments are dealing with God, you, man and God directly. The rest between man and man, how you are supposed to live with the other people. The 10 Commandments. So Moses was given the commandments Na zilikuwa zimeandikwa na Mungu mwenyewe. They were written on tablets of stone. They were two plates. And the both plates zilikuwa zimeandikwa pande zote, mbele na nyuma. Moses akitoka pale, akiteremka chini, anakuta wale watu waliwacha pale wameanza tu kufanya mambo zao. Wameanza kufanya mambo zao. Wamejitengenezea sanamu zao. Zile wanafanya nini? Wanaziabudu. So tunaona Musa aliweza kukasirika sana. Aliweza kukasirika kwa sababu yale Mungu amenena pamoja naye na yale anakuta watu wanafanya ni mambo tofauti. Praise God. So tunaona katika safari yote Musa aling'ang'ana, akang'ang'ana, lakini yeye hakuweza kuwafikisha wale Waisraeli katika nchi ya ahadi. Ilifika mahali Musa akapumzika, alikufa. Musa hakufanya kazi akiwa peke yake, maana alipokuwa na receive zile sheria ama zile commandments, alikuwa na wasaidizi wake. Mmoja wa wasaidizi wake alikuwa ni huyu Joshua ambaye tunasoma. So tunakuta kwamba wakati Moses alikufa, Mungu naye aliweza kumuinua nani? Joshua. Na ndiyo maana akamwambia haya maneno yako katika Joshua 1 verse 8. Na alikuwa anamwambia hivyo kwa sababu anajua Joshua aliyajua yale Musa alikuwa anamwambia ni yale Mungu alikuwa amemweleza. So Joshua angeendelea na hayo maneno yote yale Musa alikuwa amemwambia na walikuwa wametenda wakiwa wote pamoja. Sio maneno mageni, bali ni maneno yale yeye mwenyewe alijua vizuri sana. Anamwambia, keep this book of the law always on your lips. Book of the law. Si tuko na kitabu hapa. We are supposed to keep that law on our lips always. That is, we read the word. Read the word from the book of the law. Meditate upon the word. Yani unasoma na unaanza kufikiria hili neno linamaanisha nini, linasema nini, nataka nifanye namna gani, niishi namna gani, nitembee namna gani. Meditate on it day and night so that you may be careful to do everything written in it. Unaposoma lile neno, unapo meditate upon it, you must be careful to do everything that hicho kitabu kinasema. Hakuna kwenda kando. You must read the word, meditate upon it, na ufanye vile neno linasema. Hayo ni maneno yale Mungu alinena na Joshua mwenyewe. Na unapofanya hivyo, inarudi inasema aje? Then you will be prosperous and successful. You will be prosperous and successful. My fellow church members, you come to church every Sunday. You carry your Bible every day. You stay with it in your house. Pengine unakaa nayo, utaifungua tu Jumapili tukija kanisani. But what is God saying? Read the word. Meditate the word. Be careful to do everything that the word says. Hiyo ni Old Covenant, kutoka kwa Old Testament. Tukija kwa New Kwa New Testament tumesoma Corinthians, Second Corinthians. Hapa nako tunamuona Paulo anaongea na watu wa Korintho. Paul was a servant of God. He's now speaking to the Corinthians. Anawaambia that you yourselves are our letter. Ya kwamba they are their letters. I'm assuming that Paul was with Timothy. Ya kwamba wale wa Korintho hao ndio walikuwa barua yao kwa maneno waliosema, kwa matendo waliofanya, walikuwa wanadhihirisha kwamba au kwamba ni barua kwa kina nani? Kwa kina Paulo, watu wa Korintho. Today I'm here kama mchungaji mtendaji. We are working with Reverend Manoa. Sijui kama ninakuwa Joshua Don. He's absent on duty, not on duty, but ame shughuli za kifamilia, but I'm stepping in. Whatever I'm speaking to you is not out of what he would have spoken, kama ni yeye pengine angekuwa anaongea. You are our recommendation letter. Praise God. Si ni ukweli? Hey, watu wa Kariakor, wakati mnasikia Kariakor is doing well in the area, is it us doing it or it is you doing it? Si ni nyinyi ama namna gani? You are our recommendation. When people talk well of Kariakor, they are not saying that it is Reverend Anyasi, it is Reverend Manoa. No. It is you, your work, and it is known everywhere in Nairobi area. My witness is here, and he's so proud to have to be a member of this church. Praise God.
Amen.
Paul anaendelea kusema hivi, the result, you yourselves are our letter written on our hearts. Barua ya Wakorintho imeandikwa katika mioyo ya nani? Paulo pamoja na Timotheo. They have given them a recommendation. But let me tell you, sometimes when you do good, good things, na sio kila mtu atakupenda. Eh? Maybe somebody somewhere anasema ile kanisa ya Kariakor, eh? That church of Kariakor. Wanashangaa what magic that you are using to do all that you are doing. Because they see as if you have no place of worship. They see as if, but we are saying it is God. It is the work of God. It is the work of God. He's doing it for us. He's doing it in you. He's doing it in our church. So even as we walk out there, unapotembea kule nje, watu wakikuangalia, they know you are a believer and you must be a true believer. Your actions and your words, the words that come from your mouth, they must actually show that you are a believer. Tusiseme tunakuja kanisani, sisi ni waumini wa Kariakor, sisi ni Wakristo, ilhali matendo yetu, Maneno yetu hayaambatani. Bwana Yesu asifiwe. Hayaambatani. Yale tunasema na yale tunayofanya yako tofauti na vile tulivyo. Let us be good letters. Tuwe na manukato. Tunapotembea kule nje, tuwe na manukato mazuri. Ndio mtu akikutana na wewe atasema yule lay leader Karo, ni mshiriki wa wapi? Kariakor. Na huyo mtu pia atamani kuingia katika kanisa la wapi? Kariakor. Isikuwe mtu atakutana na mimi kule nje, mimi nasema ni mshiriki wa Kariakor, ni Mkristo wa Kariakor, I'm a believer in Kariakor Church of God. But when I'm out there, matendo yangu contrary na vile mimi mwenyewe niko. Wataanza kusema na yule mhubiri, yule anajiita mhubiri, hebu ona vile, ama anasema urongo. Watu wengine wa na unafiki. Kunao watu wanafiki wanajiita Wakristo, but whatever wanafanya ni tofauti, matendo yao yako tofauti na ule Ukristo walio nao. Yale tunayofanya yawe ni maneno yataweza kuinua mtu, yataweza kujenga mtu, yawe ni maneno ambayo hayatafutika ndani ya mtu, yasiwe ni yale yameandikwa na ink. Ink, ili maji yakimwagikia hiyo ink inafanya nini? Inaoshwa. Hiyo ink isioshwe. Let it be written on our hearts. Neno la Mungu likae ndani mwako. Neno la Mungu, we meditate upon it. Moses alikuwa anaenda katika mlima. Katika ule mlima alikuwa anafanya nini? You can also go up on the mountain. You go to the mountain wakati unapoenda kuomba, unakuwa na wakati wako peke yako pamoja na Mungu. Mlilie shida zako zote, mlilie mahitaji yako yote, and God, sikio lake liko wazi, linasikia malilio yetu, yanasikia mahitaji yetu, yanasikia yale tunayohitaji. Bwana Yesu asifiwe. And he answers. God answers prayers. It does not matter. Inaweza kuja kwa haraka, inaweza kukawia kidogo, ama inaweza kuchukua muda mrefu. Christian life is not an easy life. Kama Mkristo lazima upitie changamoto. The changamoto itakusaidia kuwa na, itakupatia nguvu zaidi, itakuonyesha jinsi ya kuendelea, how to overcome the challenges. Bwana Yesu asifiwe. It will help you know how to overcome those challenges and all will be well. So what does Joshua 1:8 inamaanisha nini? As Christians, as believers, we have to remain in the word. To remain in the word. Tusome neno. Tutafakari hilo neno. Hilo neno lisitoke katika mioyo yetu. Hilo neno tuliandike katika mioyo yetu. Watoto wetu tuwafundishe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu tuwafundishe kudumu katika neno. Kwa nini Waislamu wanatushinda sisi? Those Muslim children wakitoka shule, they go to madarasas. Wanaenda madarasa kusoma nini? Dini.
Sisi tunangojea Jumapili, na hiyo Jumapili hata mtoto hakuji, ama akikuja mara moja. So tuwaelekeze watoto wetu. Tunasema Sunday school ziko, nimesikia tukisomewa hapa, tunaanza sijui saa ngapi. So tunaanza na mabadiliko, si ndio? Hatutaki watoto wao wanakuja peke yao kwanza, ati wanakuwa na Sunday school, na sisi tunajivuta, tunaanza ibada yetu saa ngapi? Saa 6. Unasema ngojea, nangojea mtoto atoke Sunday school ndio nifanye nini? Hey. So tumesema Mungu akipenda, katika mwaka wa 2026 tunataka tuwe na mabadiliko. Mungu akipenda, tunaanza morning devotion sisi wote, wakati hall inafunguliwa, gate inafunguliwa, tuwe hapa, tuanze sisi wote kwa pamoja.
Yes.
Tuanze sisi tukiwa wote pamoja. Nataka kushukuru Muyoi. Muyoi siku hizi anafikanga hapa saa 12 huyu.
Vile unamuona ndio huyo.
Tunaanza ibada morning devotion tukiwa sisi wote pamoja. Tukimaliza morning devotion tunaenda katika madarasa so that our classes are all active. Groups zote zifanye kazi. Walimu wote wakuje mapema. Waumini wote wakuje mapema. Ikifika saa 4:30 ibada tutakuwa nayo. Hatutakuwa na ibada. Sunday ni siku ya Mwenyezi Mungu. Sunday ni siku ya Mwenyezi Mungu. Even him, he worked for 6 days and then on the seventh day he rested. Let us give God time. Tukae katika neno. Tutafakari hili neno. Hili neno litusaidie kuishi katika maisha yetu ya kila siku. Tutembee tukiwa ndani ya Yesu. Mtu akikutana na mchungaji Alice ajue kwamba huyu hakika ni Mkristo. Maneno yangu yasiwe ya kuumiza yule mwingine. Tupendane. Tukikaa katika upendo, basi kanisa litakuwa, kanisa litanawiri, tutavutia wengine, tutakuwa manukato, tutakuwa na aroma nzuri ya kuvutia wale wako nje. Mtu akikuona anasema kule fulani anaenda, hata mimi nataka kwenda kushiriki huko, nataka kuwa kama fulani. Praise God. And I'm thanking God because I'm seeing something. I'm seeing something. Tulianza tukiwa watu kama watano, but tukasema grace ya Mungu itoshe. And within no time watu walimiminika ndani kama nyuki. Nataka kusema ni asante. Simbarikiwe sana. Mungu apate kuwainua katika kutembea kwetu katika 2026. Mungu atusaidie. Usingizi ya Jumapili tutaitoa. Najua unapoenda kazini, huyu mama hapa saa 9 huwa ameamka. Mama Lei huyu saa 9 huwa ameamka asubuhi, lakini Sunday ikifika ndio usingizi inakuja. Hata wewe na mimi Mungu anaweza kutusaidia, si ni kweli? Hiyo saa 9 ikifika tunatupa blanketi huko, tunasema leo ni siku ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wacha tuende tumwabudu. Meditating on the word ni kuachilia neno la Mungu umeshawahi funganisha waya hivi
Ile ya stima.
Anything, waya ama kitu chochote. So neno la Mungu liwe la kufunguanisha, badala ya kufungana ifanye nini? Litufungue, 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 so that hata tukija hapa unakuja ukiwa uko alert and steady. Hata chorus ukiimba unaimba kama umechangamka. I love praise and worship. Thank you so much for putting us on a higher level. Mtu anajisikia yes. And when you praise God, praise God with all your heart and with all your mind. Mungu asikie yes, hawa watoto wangu, they have come to praise me.
Wamekuja kuniabudu kwa haki na kweli. When we do that, when we read the word, when we meditate upon it, we shall be living in obedience. Hatutakosea mtu mwingine. Ile tu sheria itakuwa inatuhukumu. Nataka kufanya jambo baya na kuambia hapana. There's another spirit ambayo itakuja na kuambia no, this is not right. Unajirekebisha mwenyewe. Na kama ujirekebishi mwenyewe, somebody will tell you, mama, hili neno, hili mambo unafanya hapana. Hebu tujaribu hivi na hivi. You will be corrected because you'll be living in obedience. That is, you are trying to kujirudia na kufanya yale Mungu anatenda. And then God has given us a promise. A promise. Unapofanya hivyo, mwisho wake itakuwa nini? You will be successful. You will prosper. Hakuna mtu ameumbwa kuwa maskini. Kuna mtu ameumbwa kuwa maskini? Eh? Nani anasema alikuwa maskini? Umezaliwa, Mungu amekupatia two hands, amekupatia two eyes, amekupatia two legs. Ukiamini, whatever you touch with your hand, God will increase. Chochote unachofanya, hata unaweza kuanza kabiashara kadogo, Mungu atafanya nini?
Kama ni maskini andika tu ya kweli.
Lakini usiseme Sunday ndio sasa kazi unafanya sana. Eh? Hiyo unafanya sana, hata wateja watapotea. Kuja umshukuru, then go to your business. Utapata wateja wakiwa wengi. Utapata nyingi za kuleta katika ghala ya Bwana. Tulisema hii mwezi Januari is a month for thanksgiving. There's a secret kwa thanksgiving. Ile tu unatoa unasema leo nimeamua nataka kumtolea Mwenyezi Mungu. You will give here today, na unaporudi nyumbani unashangaa maajabu yale Mungu atakuwa amekutendea. Mtu anakurushia kabahasha pap, ama unakuta ka M-Pesa pap, unashangaa, hey, how great is this God? How wonderful is this God? So you will never live to be a poor man. So wewe na mimi ni barua. Wewe na mimi ni barua. Anza kufikiria, leo ni tarehe 11 mwezi wa Januari. The year has 365 days. By the end of the year, wewe utakuwa umeandika barua ya aina gani? Will it be a good letter? Will it be barua ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, ama itakuwa ni barua ya kumchukiza Mwenyezi Mungu? Kila mtu anajiandikia barua yake. But what we are saying, we all want to be successful. Being successful means what? We want us to grow. We grow financially, we grow economically, we grow spiritually. Watoto wetu pia wafanye nini? Wabarikiwe. Wanaoenda shule wapate kupita with flying colors.
Elimu bora.
Wale wamemaliza, wameenda college, pengine wamekaa nyumbani, hawana kazi, Mungu atafanya nini? Atafungua milango za kazi. Tunasema kazi hakuna, but God in heaven knows. If you really live in obedience, God will always open that closed door ambayo unafikiria haiwezekani, inawezekana. I want to believe last year tukuwa na last year tulikula kwa harusi hapa. Eh? Tulikula harusi hapa last year. Oh.
Last point.
Tunataka zingine zikuje mingi. We want to see Our children being blessed. Wasichana wapate mabwana na wanaume wapate, ama namna gani?
Ndio.
Si kuna hata wale sahii wako but they are senior bachelors. Si ndio?
Mimi nikiwa bachelor ya kwanza.
Mnataka wafanye nini? Waoe, waende katika zile njia za kumpendeza Mwenyezi Mungu. And you know, ni jambo zuri sana. God blesses. God blesses those weddings. God wana bless. Hatutabaki kuwa vile kama Kariokor. We want this year Mungu afanye maajabu yake so that we move from this place to a place we call our own place. Those are the blessings that we want. Ama namna gani?
Hivyo ni hivyo.
Na mwisho wake tukasema tumeona barua njema, tumesoma barua njema, Kariokor imeendelea. God is going to bless each one of you. God, may God be with you, each one of you. Katika chochote unachoguza na mikono yako, Mungu akuonekanie. Katika mawazo yako, Mungu apate kukuonekania.
Amen.
Jamii yako, Mungu apate kuonekana. Familia zilizosambaratika, Mungu aweze kusimamisha. Watoto wanaoenda shuleni wapate kunawiri. And we shall thank God at the end of the day. Tuseme God ni mwaminifu, God ni muweza yote. Ama namna gani?
Hivyo.
Yes, we all want blessings. We all want blessings. Nilikuwa nataka kusema hivi. Tutasimama, maybe praise and worship atupatie wimbo. You can just say something in your heart.
Sasa hivi
Maybe you have a prayer item. Kile unataka Mungu akutendee katika mwaka huu, so that at the end of the day, at the end of the year, you will be a letter ambayo ni ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, ambayo itakuwa ni barua nzuri itakayosomwa na watu wengine, itakuwa ni barua ya kuweza kuinua watu wengine. Tunajua watu wamepungukiwa katika maisha yao, wamepungukiwa katika makazi, wamepungukiwa. People are living in hardship, but we are saying God is there. He is a God who wants us to prosper.
Ile Kasongo anahamisha watakaa mahali pamoja wote.
He wants us to succeed. He wants us to be the heads and not the tails. Miriam, ungekuwa umesimama. We shall stand just say something to God. Just say something to God.